Naomba tusomewe ule ushairi. Endelee, Karo soma.
Si kwamba nina mzaha, haya yangu kukuambia, japo naona fedheha, leo wewe kukuambia, siku hizi sina raha, mahaba kuyawazia, sina budi kukuambia, nazitaka zako huba. Siku nyingi sina siha, nachelewa kukuambia, kukuambia ya nasaha, kukuambia moyo wangu waumia, ela si nipe karaha, kosa sinikatalia, kwani leo nakuambia, nazitaka zako huba. Sinione kwa juha, mengine kunidhania, basi kuhaha, pande zote za dunia, sijaona mwenye raha, kushinda maridhia, ndipo leo nakuambia, nazitaka zako huba. Kukiona ni furaha, siku hizi kunijiha, mwendo wako wa madaha, sura yako kuridhia, kukuenzi kishabaha, maisha kufurahia, kwa hakika nakwambia, nazitaka zako huba.
Kwa hivyo ukiletea ushairi kwenye mtihani unasoma kwa mfululizo. Amesoma vizuri, umesoma vizuri, amesoma kishairi, lakini kwenye mtihani unasoma sasa mfululizo. Si kwamba nina mzaha haya yangu na kukwambia, japo naona fedhea leo wewe kukwambia. Lazima usome kwa mfululizo ndio uweze kuelewa ule ushairi. Si ni sawa? Haya, twende swali la kwanza ndio tupitie. Tuanze hapo Samuel.
Maswali. Zifafanue sifa za arudhi za shairi hili. Shairi lina beti nne. Shairi lina mizani 16 katika kila mshororo. Mshororo wa mwisho unarudiwarudiwa. Lina vipande viwili katika kila mshororo.
Kwa hivyo hapa ukiulizwa sifa za arudhi za shairi, unaulizwa muundo. Wakati wote ukisikia kuhusu muundo wa shairi, unaulizwa ukiangalia ule ushairi unaona nini? Ukiangalia tu unaona nini? Kwanza ukiingia katika ushairi unaona zile beti. Kwanza unapaswa kuziandika beti pale kando, unaweka nambari ya kwanza, 2, 3, 4. Ukiulizwa ni kama umeulizwa muundo. Muundo unaulizwa kwa mfano, muundo wa dawati lako ni nini? Sehemu ya kuweka vitabu, si ndio? Kuna kipande kimoja cha mbao, si ndio? Ama ni pande nne za mbao. Kuna sehemu za kushika chini ambazo zimetengenezwa kwa chuma, si ndio? Au hata tumeenda mbali sana, angalia ukiambiwa muundo wa darasa hili, utasema muundo wake ni nini? Kuna nini? Kuna dirisha nne, si ndio? Kuna mlango mmoja, huo ndio muundo. Nini tena unaona? Saruji, si ndio? Nini tena? Si kuna ubao eh? Ati kuna nini? Taa mbili, vizuri. Kwa hivyo ubao. Ukiulizwa sasa unaulizwa unaona nini? Ukiangalia unaona nini? Kwanza unasema shairi lina beti ngapi? 4 ndio. Haya, alafu sasa ukiulizwa unasema kila ubeti una mishororo mingapi? 4, si ndio? Kwa hivyo ni tabia. Hiyo ni alama nyingine moja. Unaangalia sasa kama ule mshororo wa mwisho umerudiwa ama hujarudiwa. Mshororo wa mwisho hujafanya nini? Haujarudiwa, si ndio? Kwa hivyo unasema shairi lina kituo. Unapaswa kuwa umesema hivyo. Kama ungerudiwa rudiwa tungesema una kibwagizo. Lakini kama ule mshororo wa mwisho haujarudiwa unaitwa kituo. Na ukiangalia katika mshororo wa mwisho ni kipande kimoja utao tu ndio kimerudiwa, si ndio? Pia hapo unataja kwa sababu ni muundo, kutaja tu. Aya, ukiangalia vina vya kati vinafanana, si ndio? Au vina vya ndani vinafanana na vya nje vinafanana katika shairi nzima, si ndio? Na utapata kuwa aina ya ushairi huo tunauita mtiririko. Ukiangalia tena unapaswa kuwa umehesabu mizani, na ndio maana Samuel akatuambia lina mizani 16 katika kila mshororo, si ndio? Kwa hivyo hapo pia unapata. Kwa hivyo ni vizuri uhesabu mizani katika mishororo. Tunajua mizani ni pigo moja. Nini kingine hatujaona ukiangalia kwenye ushairi? Unasema pia shairi lina vipande viwili katika kila mshororo. Kipande cha kwanza kinaitwa nini? Ukwapi. Cha pili utaona. Kuna na cha tatu. Vizuri, lazima pia useme kuna. Kwa hivyo swali la pili.
Andika ubeti wa tatu katika lugha ya methali. Usinione mjinga kwa.
Dunia nzima sijaona mtu mzuri wa raha kuliko wewe, ndiposa nakuambia kuwa ninataka mapenzi yako.
Ingia. Funga mlango. Kwa nini watu wanaacha mlango kama umefungwa na umepata kama umefungwa? Ukiangalia katika ubeti huo wa tatu, badala utusomee ubeti wa tatu, tusomee kwanza ubeti ule wa tatu.
Siku nyingi sina siha, ndipo leo nakuambia. Usinione kuwa jua, mengine kunidhania, basi. Usinione kuwa jua, mengine kunidhania, basi kuhaha. Pande zote za dunia sijaona mwenye raha kukushinda malkia. Ndipo leo nakuambia, nazitaka zako huba.
Kwa hivyo jambo la kwanza ukiambiwa uandike katika lugha ya nathari, unaambiwa uandike katika lugha ya kawaida ambayo inaweza kueleweka hata na mtoto mdogo. Hata si mtoto mdogo, lugha ambayo inaweza kueleweka na mwanafunzi wa kidato darasa la ni siku hizi darasa ama ni gredi ya 5. Akisoma maelezo hayo anaweza kuelewa ile gredi ya 5, anaweza kuelewa nini ule ujumbe unatolewa kwenye ujumbe ule katika ushairi, ujumbe huo umeelewa nini. Jambo la kwanza ukiambiwa lugha ya nathari unaandika kwa sentensi. Kama hapo unapaswa kuandika kwa sentensi 4 na usiweke koma mahali, kwanza unaondoa koma. Ndio sasa pale ukiambiwa katika ubeti huo wa tatu, sinione kuwa jua mengine kunithania, usinione mjinga ukadhania mambo mengine. Si ameweka kitone. Aha. Nasema pasi kuhaha pande zote za dunia. Yaani ninasema bila wasiwasi kuwa dunia nzima. Hata usiweke ile koma, unaweka kitone. Kisha unaendelea, sijaona mwenye raha kukushinda maradhia. Sijaona mtu mzuri wa raha kuliko wewe. Ndipo leo nakwambia nazitaka zako huba. Ndiposa ninakwambia kwamba ninataka mapenzi yako. Sasa unaeleza kwa sentensi bila koma. Haya, tumeelewana hapo kuhusu lugha ya nathari. Unaelewa nini katika ule ubeti? Joshua?
Onyesha aina nne za urudiaji katika beti mbili za mwanzoni.
Kwa hivyo kuna urudiaji wa nini? Aina za urudiaji, kuna urudiaji wa silabi, si ndio? Kuna ile silabi C. Si umeambiwa angalia katika beti za kwanza ngapi? Umeambiwa beti gani? Swali la kuuliza beti beti mbili za mwanzo, si ndio? Haya, kwa hivyo kwanza kuna urudiaji wa silabi ni ile C. Katika siku. Siku ni katika ule ubeti wa kwanza mshororo wa tatu. Si unaona pale? Ile C lazima uonyeshe ni wapi vile ameonyesha. Pia sina na siha. Sina iko ubeti wa kwanza mshororo wa mwisho, si ndio? Na siha ni ubeti wa pili mshororo wa kwanza, ile siku nyingi sina siha. Haya, unaona zimerudiwa ni nyingi tu. Haya, vile vile kuna urudiaji wa maneno. Kukwambia si sina sina. Si unaona sina imerudiwa? Kuna sina wapi na wapi? Tumesema si imerudiwa. Si ilikuwa imerudiwa sana. Ukiangalia kutoka pale ni ile si ya kwanza, si mshororo wa nne katika hiyo haya. Sina, sina. Haya, siku ile si, si ndio? Na pia si ingine katika ile silabi tungeonyesha ule, unaona mshororo wa nne katika ubeti wa pili, sinikatalia ile si. Lakini sasa tumesema kuwa sina imerudiwa. Si umeona ubeti wa kwanza imerudiwa mara mbili katika mshororo wa tatu na mshororo wa nne, na pia mshororo wa kwanza katika ubeti wa pili, si unaona? Haya, pia kuna urudiaji wa kipande au sehemu ya mshororo, na zitaka zako huba. Si unaangalia ule mshororo wa mwisho, na zitaka zako huba katika utao, na lazima uonyeshe sehemu hiyo. Kwa hivyo unaweza sema ni urudiaji wa kipande au sehemu. Swali la da.
Onyesha mfano usambamba. Kwani leo nakuambia kwamba nazitaka zako huba. Kwa hakika nakuambia nazitaka zako huba. Ndipo leo nakuambia kwamba nazitaka zako huba.
Usambamba ni ule urudiaji wa mshororo, si ndio? Au kipande kizima, tuseme kipande kizima. Na amesema kwani leo si unaangalia si unaona katika ubeti wa kwanza ule mshororo wa mwisho, si umerudiwa kipande cha ukwapi, si ndio? Nazitaka zako huba. Usambamba ni kule kurudia kwa mshororo au kipande cha mshororo. Leo unalala? Unalala? Na umetoka nje. Unajua jambo la kwanza la mtu kumuuliza umelala, nikitaka kujua kama umelala unakataa. Sijalala. Nenda kanawe uso. Henry?
Eleza umuhimu wa utao wa mshororo wa mwisho. Utao katika mshororo wa mwisho kuna kusisitiza umuhimu wa nafsi katika neno nazitaka zako huba.
Huku andika majibu. Huku fanya ushairi. Na kwa nini usomi? Shida yako ni nini?
Utao nazitaka zako huba kuna kusisitiza umuhimu wa nafsi neni kutaka mapenzi ya nafsi nenewa kwa bidii.
Haya. Kwa hivyo nafsi neni ni yule anazungumza katika ushairi, si ndio? Na nafsi nenewa ni yule anafanya nini? Ule anazungumziwa, si ndio? Nafsi neni, kwanza tuanze. Nafsi neni hapa ni nani katika ushairi huu? Nani anazungumza katika ushairi? Nafsi neni ni nani? Ni mtu anayetaka nini? Mapenzi, si ndio? Ni yule ambaye anamtaka mapenzi au ni mtu ambaye anataka mapenzi. Alafu nafsi nenewa, nani anazungumziwa? Anayependwa, hakuna kitu kama anayetakwa. Kwa hivyo tumekubaliana nafsi neni yule anazungumza, nafsi nenewa ni yule anazungumziwa, si ndio? Kwa hivyo ndio maana anasema kuwa utao unasisitiza umuhimu, umerudiwa rudiwa na zitaka zako huba, unasisitiza umuhimu wa nafsi neni kutaka mapenzi ya nafsi nenewa kwa bidii, si ndio? Anataka, yani unaandika tu una maana gani, si ndio? Kwa sababu umerudiwa rudiwa, si unasisitiza. Haya, swali linalofuata.
Eleza ujumbe wa shairi. Ujumbe wa shairi hili ni wa mapenzi.
Lakini wakati mwingine si ukiulizwa ujumbe utapata ni kama alama 3 au 4. Ndiyo, ni suala la mapenzi, si anataka mapenzi. Ukiambiwa kwa mfano dhamira ya mwandishi, yani mwandishi, hata si dhamira, ujumbe ukiambiwa ujumbe kuzingatia kila aya, unaandika ujumbe gani? Kama aya ya kwanza, ujumbe ambao unawasilishwa katika aya ya kwanza Januari. Tusomewe na mtu huyo hiyo haya ya kwanza. Tusomewe. Christine, si usome haya ya kwanza.
Kwamba nina mzaha, haya yangu kukwambia, japo naona apendaa, pia wewe kukwambia, siku hizi sina raha, mahaba kuelezea, sina budi kukwambia, nazitaka zako.
Kwa hivyo ujumbe katika aya hii ni kuwa siku hizi anafanya nini? Hana raha kwa sababu anawazia kuhusu kumtaka nini? Kimapenzi, si ndio? Sitaangalia mshororo wa 4, siku hizi sina raha, mahaba kuyawazia. Si unaona huo ubeti? Haya, ubeti wa pili. Marian, tusomee.
Siku nyingi sina raha, nachelea kukwambia ya nasaha, kumbe moyo wangu waumia. Ela sinipe furaha, posa nikatalie, kwani leo nakwambia nazitaka zako huba.
Kwa hivyo hapa anamwambia nini kwa kijumla? Asikatae posa yake, si ndio? Kwa sababu moyoni anafanya nini? Anaumia. Si ni sawa? Haya. Ubeti wa 4, Kiranja.
Usinione kuwa jua, mengine kunidhania. Basi kunidhani. Pande zote za dunia, sijaona mwenye raha kushinda malikia. Polepole nakuambia, nazitaka zako
Kwa hivyo hapo, yani yeye anasema kila mahali kuwa hajaiona nini? Hajaiona mtu ambaye anamfurahisha kama yeye. Na sasa tulikuwa tumeandika, tulikuwa tumesema nini? Hajaona mtu mzuri wa raha kuliko yeye huyu ambaye anamtaka mapenzi, si ndio? Ubeti wa 4, Henry.
Kukuona ni furaha, siku hizi kunijia, mwendo wako wa madaha, sura kuridhia, kukuenzi ni shabaha, maisha kufurahia, kwa hakika nakwambia, nazitaka zako.
Kwa hivyo hapa anamwambia anapenda mwendo wake, si ndio? Anapenda nini yake tena?
Sura yake.
Sura yake, si ndio? Na akimpata atapata, atamuenzi na atafurahia nini? Maisha. Si umeona sasa? Ujumbe ukiulizwa unaeleza namna ile. Haya ga.
Toa mifano miwili ya kuboroga sarufi.
Haya, kuboroga sarufi ni kufanya nini? Kuboroga sarufi ni kufanya nini kwanza? Ni kubadilisha namna maneno yanapangwa katika sentensi. Au ulikuwa unataka kusema nini? Sema vile ulikuwa unataka kusema tu.
Tuseme ni kupatanisha hizi maneno
Oh, badala ya kuandama, kwa sababu kuboroga ni kama kubanaga sarufi. Vile maneno yanapaswa kuandama, ndio maana ukaambiwa pale haya yangu kukwambia badala ya kukuambia haya yangu. Si umeona anabadilisha vile maneno yanapaswa kuandamana kisarufi, ndio yalete maana ambayo ni maana ambayo inaeleweka. Kama haya yangu nakwambia iko ubeti wa ngapi? Wa kwanza, mshororo wa kwanza, si ndio? Haya yangu kukwambia inapaswa kuwa badala ya kukwambia haya yangu. Haya leo wewe kukwambia ni mshororo wa pili hapo, si ndio? Inapaswa kuwa kukwambia wewe leo. Mahaba kuyawazia. Ni ubeti huo huo wa kwanza. Nazitaka zako uba. Nazitaka uba zako, si ndio? Haya, na ungeambiwa pia, kwa sababu maswali yamekamilika pale, ungeambiwa uonyeshe inkisari. Inkisari si ni kufupisha maneno. Ukiulizwa kuhusu uhuru wa mshairi au ithini aliyopewa mshairi, utazungumzia vitu kama mazida, si ndio? Ambao ni kurefusha maneno. Utazungumzia inkisari. Inkisari ni kufanya nini? Kufupisha, si ndio? Na pia unaweza kuzungumzia utohozi kama kuna maneno yametoholewa pale, au pia kuna nini? Lahaja, si ndio? Kama hapo unaona uhuru mwingine upi? Uhuru mwingine ambao unaona hapo wa mshairi.
Ameboroga sarufi.
Na ameboroga sarufi. Si unatuambia ubeti
Wa kwanza.
wa kwanza.
Si kwamba nina mzaha, haya yangu kukuambia. Badala ya kuandika Kukwambia ya kukwambia leo kukwambia.
Ndio tumesema sasa. Kwa hivyo sitaki kubanaga, nataka uzungumzie ingine, si ndio? Nyingine. Hakuna mahali kuna mazida ama inkisari. Henry, unaangalia mkono ama unaangalia ushairi? Kuna inkisari. Unaona ubeti wa pili. Ah, naam, nionyeshe vizuri.
Inkisari.
Inkisari.
Ubeti wa pili mshororo wa tatu.
Vizuri. Gani sinipe, si ndio? Inapaswa kuwa usinipe, si ndio? Vizuri sana. Mpigeni makofi. Haya, nyingine.
Kimya.
Sinioneni inapaswa kuwa usinione, vizuri. Hiyo ni nkisari. Haya, kuna vile unaweza kuambiwa uonyeshe tamathali za usemi ziko pale ama matumizi ya lugha. Tunaweza kusema kwanza kuna takriri, si kuna kurudia rudia. Kuna kurudia rudia ile sina katika ubeti wa kwanza na wa pili, si imerudiwa? Unaweza kusema kama kuna tashbihi unaitafuta, kama kuna sitiari pale unaitafuta, kama kuna kenjeli pale au tashhisi unaitafuta pale kama unaiona. Kwa hivyo kuna ingine pale unaiona, kuna matumizi ya lugha mengine ambayo unaona pale. Unaona ubeti wa mwisho pale, ubeti ule wa nne, unaona? Kikuona ni furaha, siku hizi kinijia, mwendo wako wa madaha. Mwendo wako wa madani taswira mwendo, si ni sawa? Utembea na hata sura yako kuridhia ni taswira nini? Taswira oni, kwa sababu unaweza kuona sura yake ikiwa nini? Ikiwa nzuri. Ukiambiwa mambo ya lugha ni nini unaona pale ambacho kinazungumzia kuhusu lugha. Kwa hivyo nataka tufike pale kwa sababu unaona kiranja nani amemuuliza saa.